Mtazamaji bwana, mambo yanazidi kuwa moto huko mtandaoni. Ni kwamba Wema Sepetu anazidi kuonyesha kwamba yuko serious na swala zima la kuachana na aliyekuwa mumewe au baba wa mtoto wake ambaye anakwenda kwa jina la Baby Oli. Hapa bwana namzungumzia Whozu. Bwana, jambo ambalo limeshangaza watu wengi sana ni kwamba Wema Sepetu bwana ameamua kutemana na Whozu. Na sababu inasemekana kwamba ni kuna hizi video ambazo ameonekana Whozu akiwa yuko live huko TikTok akiwa anazungumza na mwanadada ameruka naye live, lakini pia vile vile wengine wanadai kwamba sababu ya hayo yote kutokea ni kwamba Whozu bwana alikuwa akijisheua akiwa kama baba wa familia. Mambo ya kujibodoa bodoa huko mitandaoni ni kitu ambacho Wema kimemkwaza. Kwa hiyo jana aliweka comment kwamba wakati mwingine unaweza ukajutia maamuzi uliyoyafanya, akiwa ameenda kucomment katika page ya Whozu kwa kile ambacho alicho katika ile video ambayo alikuwa anajishaua sheua. Sasa leo bwana, kupitia ukurasa wake wa Instagram pale juu katika Insta story ameandika kwamba being a single mother was never part of my plan, but being the best mother always was. Akiwa anamaanisha kwamba Wema huyu bwana ametema yai hapo, akiwa anamaanisha kwamba kuwa single mother haijawahi kuwa plani yake ya maisha, yani hakuplani kuwa single mother, lakini kuwa mama bora ndio plani yake. Naona bwana hapa chini page mbalimbali zimekuja kuripoti. Kwa mfano hapa kuna page ameandika kwamba kutoka kwenye ukurasa wa Snapchat wa Wema Sepetu ameweka ujumbe huo ambao umewaacha watu wengi sana mdomo wazi, mashabiki zake, ambapo umesomeka kwamba kama vile ameachana na Whozu. Sasa hili jambo bwana limeibua mijadala mizito kwelikweli huko mitandaoni. Watu wanajiuliza kwamba sababu haswa iliyomfanya Wema kutemana na Whozu ni hizi ambazo tunaziona mitandaoni au kuna vitu vingine behind the scene? Yaani kuna mengine labda mazito zaidi, kwa sababu kwa hiki ambacho kimetokea huko mitandaoni bwana ni jambo ambalo ni la kawaida. Sasa kama Wema kweli hii ndio sababu ambayo ameamua kuachana na Whozu, kidogo watu inawatia mashaka, huende kawa kiki. Lakini kama kuna jambo lingine behind the scene, watu wako na shauku kutaka kujua kwamba ni kipi hicho ambacho Whozu amekifanya mpaka kupelekea Wema kuamua kumdrop au kuachana naye na kuwa single mother. Na mtazamaji bwana, jambo ambalo limepelekea Wema na Whozu kuachana bwana, baada ya uchunguzi ambao umefanyika huko mitandaoni finally limefahamika. Bwana, moja kati ya vitu ambavyo vimehappen bwana, kuna hii ngoma ambayo ni coming soon ilikuwa kwa wakati huo bwana, ilikuwa ni nyimbo ya Nandy pamoja na Mbosso, nyimbo ambayo imekuwa produced na Estokizi, na kama unavyoelewa kwamba Estokizi naye pia amekuwa kama DJ Khaled, kwa maana ya kwamba naye pia amekuwa na hii tendency ya kuhakikisha kwamba anatengeneza ngoma yake alafu anashirikisha wasanii, lakini umiliki wa ngoma hiyo unakuwa ni wa kwake yeye. Kwa hivyo basi Estokizi bwana amemkutanisha Nandy na Mbosso katika ngoma ambayo inafahamika kwa jina la Malaika, moja kati ya track ambayo kwa sasa hivi hapa mjini bwana inafanya poa sana. Yaani ni moja kati ya ngoma ambazo zimepokelewa vizuri, watu wana enjoy. Ni moja kati ya ngoma ambayo ina bang, ina trend kwa sasa hivi jijini Dar es Salaam. Sasa katika coming soon ya wimbo huo, wakati ndio imekuwa introduced huko mitandaoni, kama unavyojua kwamba Whozu ni moja kati ya watu wa karibu kabisa wa Estokizi, basi Whozu naye pia alirekodi video na kuposti TikTok huko, na hii video bwana ni inamuonyesha Whozu akiwa anajisheua, anajibodoa bodoa, jambo ambalo limemfanya Wema Sepetu ajisikie aibu. Yaani kitendo cha Whozu kujisheua sheua mitandaoni wakati anapromoti ngoma mpya kabisa ya Nandy na Mbosso ndicho kitu ambacho kimemfanya Wema akasirike, na ndio maana tukakutana na ile comment ambayo Wema alikuwa ameenda kucomment huko TikTok, na ni moja kati ya vitu ambavyo vikaja kuwajuza watu kwamba hii issue bwana Wema na huyu Whozu kuna possibility kubwa wakawa wameshatupana. Kwa hiyo comment ya Wema bwana ilienda viral kweli kweli baada ya kukutana na hiyo video huko mtandaoni, watu wakahisi labda ile live ambayo Whozu aliruka na mwanadada fulani hivi huko TikTok ndio chanzo, lakini imekuja kufahamika kwamba kumbe chanzo sio ile live, chanzo ni hii video. Wema hajapendezwa kumuona mumewe akiwa anajisheua huko mitandaoni. Kwa Hiyo amemind, which sio ugomvi mkubwa, sio big deal, sio issue kiasi hicho. Wanaweza waka resolve hili tatizo muda wowote na wakarudiana na mambo mengine yakaendelea kama kawaida, ukizingatia hawa ni wazazi na of course wamepitia mambo mengi sana mpaka kufikia hapo ambapo sasa hivi walipo. Kwa hiyo baada ya hiyo video bwana kwenda viral moja kwa moja, Wema Sepetu bwana akaja akaweka ujumbe pale katika comment section. Kuna comment ambayo Wema alikuja alicomment baada ya hii video kwenda kupost, baada ya huyu WHOZU kupost hiyo video na ikaenda viral, Wema akaja akacomment akaandika kwamba kuna muda unaweza ukajuta maamuzi yako walai. Ameandika hivyo Wema Sepetu kwamba kuna muda unaweza ukajuta au ukajutia maamuzi yako walai. Umeona bwana eh? So hivyo situation ilivyo kwa mujibu wa Wema. So hiyo taarifa bwana imekuja kupewa ufafanuzi zaidi kwamba bwana kama una D moja huwezi ukaelewa kilichomkwaza Wema Sepetu. Na mtazamaji, nadhani habari ya Wema Sepetu bwana bila shaka itakuwa imekugusa, imekufikia na unaelewa kabisa nini ambacho kinaendelea kwa sasa kumhusu mwanadada Wema Sepetu. Tunaweza kusema kwamba Wema bwana amewaliza, amegusa mioyo ya watu wengi, kwani watu wengi sana walikuwa wanamfuatilia kutokana na kwamba mwanadada huyu bwana amekuwa akifanya vitu kwa miaka mingi hususan katika industry ya Bongo Movie. Na of course moja kati ya vitu ambavyo vilikuwa vinagusa hisia za mashabiki zake ni issue ya yeye kuto kupata mtoto kwa miaka mingi. Sasa hivi kama unavyoona taarifa zinazidi kusambaa kuhusiana na Wema kujifungua, na wengi wamesema kwamba mnamo tarehe 12 mwezi Juni itakuwa kama vile ni sherehe ya taifa, siku ya kuadhimisha siku ambayo itakuwa inakumbukwa kwamba ndo siku ambayo Wema alipata mtoto wa kwanza. Lakini kama ulikuwa ufahamu ni kwamba Wema bwana huyu sio mtoto wake hii sio mimba ya kwanza kupata. Alishawahi kupata mimba hapo zamani au hapo awali, lakini kwa bahati mbaya mimba hiyo ikaharibika. Lakini this time around bwana ndo hivyo tena, Mungu si Asumani, amembless Wema na sasa hivi tunaona tayari yuko na mtoto na amejifungua. Yani ujauzito wa sasa hivi bwana haujaharibika, amefanikiwa kujifungua. So ni kitu kiukweli ambacho kimewafurahisha watu wengi. Watu wengi sana wametoa pongezi. Tumeona video nyingi mno, yani katika habari ambazo zina trend sasa hivi huko Instagram na mitandao mingine ya kijamii kama TikTok ni habari ya Wema Sepetu kujifungua. So ni moja kati ya habari njema. Lakini pia vile vile imekuja kutuonyesha jinsi gani ambavyo Watanzania wameshikamana kumsapoti Wema Sepetu. Lakini pia vile vile ni kwamba issue ya Wema Sepetu kujifungua imekuja kuonyesha jinsi gani ambavyo, yani imekuja kuleta tena imani kwa Mwenyezi Mungu. Yani